Tatu ni kuabudu sanamu au wafu au mambo yanayofanana na hayo. Mengine tumegusiwa kidogo, hayo nayo yanamchukiza sana Mungu. Katika Biblia kuna mahali fulani Biblia inasema ardhi ilitapika wenyeji. Yaani matendo kama yale kutapikwa ni kuna namna nyingi. Huwezi kuona ardhi inatapika kabisa kutapika, lakini ni mambo kwenda shagala bagala bila mpangilio. Hiyo ni kutapikwa. Kwa hiyo kuabudu sanamu, kuabudu miungu, kuabudu watu waliokufa, kufanya mambo yanayofanana na hayo kunamchukiza Mungu sana, na hayo hayatakasi jina la Mungu. Jambo la nne ni kuacha kuwatendea haki yatima na wajane na jamii kuwatelekeza. Katika sura ya kwanza ukipata muda ya Isaya, kama tungepata nafasi muda wa kutosha tukaisoma yote, sura ya kwanza ukifika nyumbani kasoma, inazungumza mambo haya haya haya, lakini kwa sababu jamii imeacha kuwatendea haki wajane na yatima, hata kama mume wake amekufa kwa ujambazi, hata kama amekufa kwa ukimwi, sisi tunaobaki na yule mama tuna haki ya kumwangalia. Bwana asifiwe. Tuna haki ya kuwasaidia wale, kwa sababu huwasaidii wao kama wao kwa sababu ya baba yao, unasaidia kwa sababu Mungu ameagiza, na Mungu akiagiza lazima jambo lifanyike. Ukisoma vile kwamba mkishafanya ile, asema mvua zitaanza mara moja. Ukisoma katika ile Isaya sura ya kwanza, sema mkifanya hivyo mkasaidia yatima na wajane kama alivyoagiza, anasema mvua zinaanza, mavuno yanaanza. Bwana asifiwe. Lakini unaweza kuona ni jambo kama hivi kweli unawapa tu yatima msaada nini, ndio hata sadaka ambayo tutaitoa, sehemu ya sadaka ile tutakayoiacha hapa, 60% ya sadaka hii tutakayoacha chini ya uongozi mahali hapa, sisi tutaondoka na kidogo sana. Tunataka sadaka ibaki hapa isaidie uongozi hapa, lakini vile vile viongozi hapo wapange namna gani watakavyotoa kwa wale wajane wanaowajua kabisa kwa bwana mtu fulani mjane hana msaada, tusaidie mtu wa namna hiyo. Bwana asifiwe. Amen. Jambo la tano ni kukosekana kwa mvua katika nchi au mahali, kisha kutafuta msaada kutoka kwa wanadamu au kwa shetani. Yaani mvua imekosekana, kuna mvua ambayo inasimama kwa sababu tumempa nafasi shetani kutawala eneo husika, lakini kuna mvua ambayo kwa sababu za kimungu anazuia watu wamuulize kuna nini. Alifanya hivyo kwa Daudi. Daudi wakati anachukua utawala, na Biblia inasema moyo wa Daudi baada ya moyo wa Mungu ni Daudi. Lakini alipotawala kwa miaka 3.5 amemwomba Mungu, hakukuwa kuna mvua. Akaomba kwa bidii, Biblia inasema hakutokea mvua. Na huyu Daudi alikuwa na kofia zote, alikuwa kuhani, alikuwa nabii, alikuwa mfalme. Kwa hiyo alikuwa ana uwezo wa kila namna ambao alikuwa anaweza, lakini mvua haikutokea. Biblia inasema akakaza uso wake kutafuta uso wa Mungu. Akatafuta uso wa Mungu, Biblia inasema. Ndio Mungu akamwambia ni kwa sababu ya Sauli aliwaua wa Gideoni. Bwana asifiwe. Waliokuwa wameweka maagano na Joshua. Wote mnajua history hizi. Halafu yeye kwa kudhani anampendeza Mungu akavunja yale maagano akawaua wale watu. Sasa Daudi ndio akaenda kuwauliza wale watu, akamwambia bwana, sikiza, sisi hatutaki kitu chochote. Tutolee watu 7 katika familia ya Sauli. Tukiwatundika sisi kisani chetu kimeisha. Enzi hizo za zamani ilikuwa jino kwa jino, ikaruhusiwa, wakatolewa ndugu zake 7. Halafu walipomaliza tu Biblia inasema Mungu akaridhia. Bwana asifiwe. Na mvua ikanyesha. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba haya mambo matano yanamchukiza Mungu, na kufikiria kwamba mvua hii imeacha kunyesha kwa sababu ni tabia nchi na nini na nini. Kuna maneno mengi sana. Tunaiheshimu sayansi, tunaipenda sayansi, lakini mambo mengi sana yanayotokea sasa ni kwa sababu ya tumemwacha Mungu, tumeacha kufuata taratibu za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio kichwa cha usisahau kwamba tunazungumzia habari jina la Mungu litakaswe. Kwa hiyo kitu kikubwa sana kimechotuleta hapa ni maana haya maombi sio tu tunaomba kwa ajili ya mkoa wa Katavi, lakini tunaomba maombi ya kitaifa kwa ajili ya taifa zima la Tanzania. Kwa hiyo mambo ambayo haya yanayozungumza ni mambo ambayo yanamchafua Mungu sana. Mpaka sasa hii hakuna mipango yote kwamba watu waseme bwana, hebu tumtafute Mungu. Maana Mungu, mvua inatoka kwa Mungu. Na wengi wanajua mvua inatoka kwa Mungu. Lakini sasa bwana, hebu fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kuna njia nyingi sana. Sasa tunafanyaje kuiponya nchi?
Moja ni kutubu dhambi. Tunapata maneno haya katika waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 9. La pili ni kufuata ushauri wake. Yaani Mungu anashaurije sasa kukosekana mvua, tufanyeje? Ameeleza. Biblia ni sauti ya Mungu inaongea. Ni Mungu. Ni maneno ya Mungu aliyoandikwa. Kwa hiyo ukisoma Biblia itakuelekeza namna gani ya kufanya kama kutokea ukame. Sasa Mungu ameeleza. Na jambo la tatu, kwanza kwa kufuata ushauri wake tunapata katika Zaburi ya 140 mstari wa 13. Na jambo la tatu ni kuanza mahusiano naye wakati wote. Sio unapopata shida tu ndio unataka kukimbilia kwa Mungu. Siku nyingine zote, wenzangu wenye Biblia, unakuta Biblia ina vumbi kwa sababu inashikwa Jumapili na kwa sababu tu ya kuogopa watu wa Mungu wasikuone unapoenda huna Biblia. Lakini kwa kweli Biblia iliko kwenye draw, hauna mpango na Mungu. Lakini kutokea tu kidogo mtoto ana degedege nini, tutatafuta mavi ya tembo na nini na nini na nini na nini, na kutaona unaweza kutafuta mstari labda wa Biblia au kuomba msaada wa mtu aje apake mafuta mtoto. Lakini kwa kweli huna uhusiano na Mungu huyu maisha yako yote. Sasa Mungu anataka tuwe na mahusiano naye, sio tu anasema hivi, msifurahi kwa sababu ya mapepo yanavyowatii au kitu chochote, msikifurahie, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana asifiwe. Hilo ni jambo kubwa sana Mungu anatuagiza mchana wa leo. Kwa hiyo nataka kuhakikishia neno moja tu. Mtumishi wa Mungu Elia alimwambia mfalme kwamba nasikia sauti ya mvua. Sasa tunapoomba hapa kuna imani za watu wawili. Kuna imani ya Tomaso na imani ya Ibrahimu. Ibrahimu alimwamini Mungu kwa yale yasiyoonekana bado. Lakini Tomaso yeye hata baada ya Yesu kusulubiwa nani akasema siwezi kuamini mpaka nimeshika kifua chake na kuona mikono yake nione zile misumari zilizomchoma. Sasa wote wawili wanaenda mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kama eti yule ambaye anasema mpaka aone hataenda mbinguni. Lakini hapa nataka kwa sababu ya wale ambao wana imani ya Tomaso, hao nataka Mungu gari yetu ikitoka, maana nimeona kuna vumbi sana, wapako mafuta na watu wa wenyeji wetu hapa mbugani. Sisi tunaogopa kuomba mvua alafu gari zetu zinase. Hiyo ndio kitu tunaogopa hapa. Lakini tunataka tumuombe Mungu tukitoa miguu yetu mvua iporomoke.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani hiyo ndio maombi tunaomba, kwa sababu kuna dongo jekundu hapa. Tunaogopa tusije tukanasa na gari hizi tukashindwa kufika Dar es Salaam. Lakini tunataka tumuombe Mungu kabisa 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 kwamba Bwana, sisi kwa sababu tu ya gari, lakini wenyeji wa mkoa wa Katavi wanahitaji mvua, lakini vile viboko Mungu, vile viboko sisi ndio tumefanya dhambi, vile viboko Mungu vile vinateseka kwa ajili yetu. Hebu ruhusu mvua. Tumeomba kipande cha mti tutakipigilia kama mambo, tunataka huu mto ufike wapi? Ndio hasa sababu ya kuleta kile kipande nilichomwomba mhifadhi aniletee. Tunataka atuambie anataka maji yafike wapi, hapa au wapi? Hapo ndio tunataka kuomba Mungu. Na tukimaliza baada ya hapo tutafanya maombi yetu yale mengine mengine, lakini kubwa sana yeye atasema bwana, huu mto kwa asili ulikuwa hapa, asili yake ulikuwa hapa. Hapo anapotaka ndipo tunaweka mambo yetu, tunaiweka hapo. Siku nyingine tukija hapa hatuwezi kukanyaga miguu yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Biblia inasema hivi katika kitabu cha Nyakati wa Pili sura 7 mstari wa 13 mpaka 14, anasema nikizifunga mbingu isiwepo mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kabisa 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 tunakwenda kusimama na maneno ya Mungu. Tunakwenda, Biblia imesema tazama hivyo ni miguu ya watu wanaopeleka habari njema. Lakini sio hiyo tu. Katika kitabu cha Hesabu Mungu anasema kwa sababu miguu yenu, hata katika Joshua anasema miguu yenu itakapokanyaga nimewapa. Lakini miguu ni silaha kubwa sana ya watu wa Mungu. Tunapokanyaga mahali, hilo eneo tunadeclare tunachokitaka na kinatokea. Bwana asifiwe. Yaani sio kwa silaha wala kitu chochote. Mungu ameruhusu yani vile ulivyo ufike eneo useme kile unachotaka, na kwa njia hiyo Mungu anasikia. Na tunayo mamlaka ya kumweka shetani pembeni kwanza. Biblia imesema katika sura ile ya kwanza, Mungu Hajatokea Mkristo wala Muislamu, anawazia tu kwenye kichwa chake mwanadamu anayekuja awe wa namna gani. Akasema hivi, tumuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akamiliki na kutawala, akamiliki ndege wa baharini na samaki wa baharini, ndege wa angani na samaki wa baharini. Lakini baada ya kuwaumba akasema hivi, akaongeza neno jingine, wakatiishe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hapa tumesikia kuna mizimu, kuna nini nini. Hii kwanza lazima ikae pembeni. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza inakaa pembeni ili tulitakase jina la Mungu, tufanye mambo tunayotaka kufanya mahali hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa wanaoendelea, lakini kwa kweli leo, na haya tunasema huko nako kwenda, watu wanaofanya mambo mabaya kinyume na Mungu kwa akili zao, wakijua kabisa wanapingana na Mungu, kwa wiki hii yote waache. Bwana asifiwe. Yaani paka, mapanya, mavitu yote tunataka kuyatakasa yaliyoko, yaani tulione paka ni paka wa kawaida, lakini asitokee paka akamsumbua mtu katika mji huu, kwa sababu watakatifu walikuwepo mahali hapa wameomba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo asijaribishe, yani asijaribishe, kwa sababu tunajua katika hili anaweza asiwepo kabisa, kwa sababu ya kutaka kutest kama sisi ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunamwomba mtu yoyote kabisa, kama unamfahamu katikati yetu bwana anafanya haya mambo kwa kipindi hiki, kwa sababu hawa wanyama hawa sisi tulio hapa tunamwakilisha Mungu kuhakikisha kwamba mvua inanyesha, hawa wasiteseke kwa sababu ya matendo yetu machafu. Bwana asifiwe. Sasa atakutana na hiyo nguvu. Nilikuwa juzi Kilolo, tukapita kwenye zile nguzo, waya zile za umeme wako,
Kuashiria uwepo wako Roho Mtakatifu juu ya kuashiria habari ya uwepo wa maji katika taifa letu.
watumishi wa Mungu watakatifu wa Katavi, wa Dar es Salaam, wa Mpanda, na viongozi wa serikali na makamanda wa polisi.
Mungu, tunaomba Bwana ukatakase, tunaomba Mungu ukabariki imani Bwana, ukabariki maji ambayo yanawakilisha maji ambayo yanaenda kumwagika juu ya Afrika, yanaenda kumwagika juu ya Tanzania, yanaenda kumwagika juu ya ulimwengu hapa katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tumekuja mahali hapa kuwakilisha kanisa lako, kuwakilisha uwepo wako, kuwakilisha kwamba Mungu anaishi katika dunia hii, katika taifa hili, na tumekuja hapa kukutakasa. Baba, tunaomba kwanza amani katika taifa hili. Tunaomba amani yako kwa viongozi wetu kuanzia rais na utawala wote.
Bwana, tunaamini na kwamba tuombe kwa Yesu.
Tunaomba Bwana wakati huu sasa ukayabariki mafuta haya kutoka mafuta ya kawaida na kuyafanya matakatifu.
Baba, asante Mungu kutusikia, maana unasema kweli Tanzania tuna mateso, tuna mateso ya tuna mateso ya mambo mbalimbali.
Nguvu zozote za giza na ile mizimu ambayo tumesikia ikitamalaki mahali hapa, ambayo inasababisha jina la Yesu kuchafuliwa.
Kweli taifa limetangaza habari ya ukame na njaa na kwa hiyo Baba,
Tunatakasa ramani hii ya Tanzania, ramani ya Tanzania na maji yanayokuja kutoka duniani, kutoka kona nne za dunia. Bwana, akawe ni maji yenye hofu ya Mungu ambayo shetani hataruhusiwa kuingia na kuvuruga na kuleta uharibifu katika miundombinu ya serikali. Baba, tunaita hii mvua kutoka mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, mvua ya chini ya ardhi, mvua ya juu ya ardhi, kama wakati wa Nuhu Bwana ulipoitisha mvua kutoka chini, tunaita benki za maji katika ardhi, tunaita madirisha ya mbinguni kufunguka kwa ajili ya eneo hili takatifu, katika jina la Yesu. Baba, tunalitakasa eneo hili kuwa takatifu
Jina la Yesu. Baba, hofu yako na damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo na damu ya Yesu Kristo ikawe mahali hapa kwa utukufu wa jina lako. Baba, tumeomba na kushukuru katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amen. Amen.
Tunaweka mafuta haya katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Watu tuseme amen.
Amen.
Naomba niweke mahali. Tunaweka maji haya katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuseme amen.
Amen.
Haya, tutatumia huko mbele ya safari. Kuna kazi huko tunayo. Watakatifu wa Mungu, mwenyekiti na watumishi wa Mungu, tunaomba kwa kuweka mikono yetu juu ya ramani na hiyo ramani ya Tanzania. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaomba ya maji yatakapotoka kaingia katika ramani ya Tanzania, watumishi wengine wa Mungu washike kule, kwa sababu tunataka kukomboa muda, tunataka kuomba hapa, wengine waombe kule au na
Anasema yeye itainama kidogo.
baadaye kwanza tuombe hapa, tutawapa amri ya kuweka kumimina maji. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tumeweka mikono yetu na ulisema mikono yetu tukiweka, Baba umetutakasa mahali.
Baba,
Baba, haya maji yote, haya yote.
Baba, tuweke kwa imani maji katika nchi yetu, tukienda kinyume na kila roho.
Tunaweka Katavi katika jina la Yesu. Katavi hapa Bwana. Baba, tunaomba uwepo wako, vifaru walioko mahali hapa katika jina la Yesu. Baba, tunaomba mvua, tunaomba na kule Arusha na Manyara katika jina la Yesu. Tunaomba na hapa Mtera katika jina la Yesu. Hapa Mtera mvua yako mvua ikanyesha Tanzania nzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ikawe mahali
Watu wote tuseme amen.
Naomba uyamwage polepole kwenye mto Katavi.
Kidogo kidogo. Nyanyua huko.
Tupige makofi tuseme imekuwa.